Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wanasema kwamba ukifuga mbwa kama habweki bweka mwenyewe. Na mimi pia ni miongoni mwa wale watu ambao ukiwa una shughuli, ukiwalika watu kwenye shughuli kama hawachezi, cheza mwenyewe. Kwa hiyo sisi wenye shughuli leo tumekuja kucheza. Ni dogo tu. Itifaki itatoa tamko, lakini naomba tu ifahamike kwamba litakuwa tamko moja na nusu. Nusu ninayomie. Hii nusu ya kwangu mie. Yule bwana mkubwa kuna neno kalitamka ambalo limekwenda kutudhalilisha. By professional, mimi msanii kama mnajua. Mimi msanii, mtengeneza filamu na ni muigizaji. Toka nikiwa na umri mdogo mpaka nimeingia kwenye umri wa uzee, bado mimi ni msanii wa kutengeneza filamu. Nimeumwa kuona kwamba kiongozi wa taasisi amefika mahala kuifananisha tasnia kama mchezo wa kivu unofanywa na wapu. Hii imeniuma. Naona utu wangu kumbe unaonekana ni mfano wa kutolewa mifano katika mambo ya kijingajinga ambayo yeye kayafanya. Sasa mimi kama mimi nasema tu abakie kwenye kanuni zinavyoelekeza. Nimeona kwenye mitandao humu kuna mwenyekiti wa bodi amekuwa na sura mbili. Ukimsikiliza kama ana nidhamu hivi, upande mmoja anasisitiza kanuni, upande mwingine anasisitiza hekima na busara. Kwa hili lilipofikia, hekima zikae pembeni, kanuni zifatwe. Viongozi wetu ambao wanaumiza kichwa kuwekeza fedha, wanaumiza kichwa kutafuta vipaji kuvileta, wanaumiza kichwa kutafuta wataalamu. Mpira haukuwa hapa. Mpira unakotokea mnajua. Lakini mpaka kumefanyika mapinduzi ambayo yeye leo anajinasibu nayo. Hivi tujiulize, haya mapinduzi yanayopita akajinasibu nayo ni ya kwake kweli? Ni vilabu. Kama huna kilabu imara, huna kilabu chenye uwezo wa kuwa na mikakati imara, manake ni kwamba hata timu yako ya taifa nayo inakwenda kuwa bogus. Sasa kinachotuuma ni kwamba anazifanya klabu zetu kupitia wawekezaji wetu, kupitia wataalamu wetu, kwamba ni watu wanokaa kama vile wanacheza mdako. Hii inatuuma. Sasa sisi tunataka tumwambie kwamba ule mchezo aliousema ule tutamchezesha yeye. Awe ana akili timamu atacheza, hana akili timamu atacheza. Atacheza mchana au usiku, tutamchezesha. Kwa sababu namna ya kumchezesha tunajua, uwezo wa kumchezesha tunao, sababu ya kumchezesha tunayo. Atacheza. Hawezi kutuchezea chezea. Kuna kiongozi mmoja, naomba ninukuu maneno yake, Dr. Salmin alikuwa anasema, uhuru wako unaishia mwisho wa pua yangu. Huko ulikocheza, ruka ruka, fanya viroja, nenda juu, rudi, lakini uko mbali na pua yangu. Ukikaribia pua yangu, unatafuta mengine kwangu. Kitakuja kukupata usichokizika. Kwa kweli hili lililofanyika, mimi kwa niaba ya wazee, imetuuma sana. Imetuuma kuliko mnavyofikiria. Na tunataka bila kuficha maneno aombe radhi. Aombe radhi. Muungwana kukosea jambo la kawaida. Ukivukwa na nguo kwenye maji chutama. Unavukwa na nguo bado unakuja juu kama ngoma ya Kimasai. Unajiumbua. Unavukwa na nguo chutama. Na kinachosifiwa sio underwear. Kinachosifiwa ni vazi la juu. Vazi la juu ni vilabu ujue. Tunataka tumwambie kwamba Young Africans ni kubwa kuliko yeye. Yanga ilikuwepo, Yanga ipo na itaendelea kuwepo. Lakini yeye siku zake zinahesabika. Naomba tuendelee.
Sisi wanachama wa Yanga Zanzibar tunaamini kuwa kuhairishwa kwa mechi ya tarehe 8 si maamuzi ya bodi, bali ni maamuzi ya Simba Waliyoyatoa saa 8 usiku. Hivyo bodi na TFF wanaendeshwa kwa matakwa ya Simba, kitu ambacho ni hatari kwa mpira wetu. Mbili, tunaunga mkono tamko la uongozi wa klabu ya Yanga la tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuwa klabu yetu haitocheza mechi yoyote ya marudiano na Simba kwa tarehe itakayopangwa na bodi ambayo hatuna imani nayo kwenye ligi ya mwaka huu. Tatu, tunautaka uongozi wa Yanga kuto kukubali suluhu na nasaha yoyote kutoka kwa TFF itakayoitaka Yanga kukubali kucheza mechi na Simba iliyohairishwa, na tunaiunga mkono Yanga hata kama itashushwa daraja. Nne, sisi wanachama wa Yanga, wapenzi na wapenda soka wa Zanzibar, tunamtaka ndugu Wallace Karia aombe radhi juu ya kauli za udhalilishaji wa viongozi wa vilabu vya mpira nchini Tanzania na hasa viongozi wa klabu ya Yanga. Viongozi hawa wa vilabu wanaziendesha hizi timu katika mazingira mazito na wanatumia muda na akili nyingi sana ili kuyaona mafanikio anayojinasibu nayo leo. Haya manne ndiyo msimamo wa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga Zanzibar, na msimamo huu hautobadilika. Wakati wa Yanga kuwa wanyonge sasa umepita. Yanga ni miongoni mwa taasisi chache zenye historia kubwa, si tu na mpira wa nchi hii, bali historia ya ukombozi wa nchi hii. Hivyo si timu ya kuibeza wala kuichukulia mzaha wala kuikejeli. Tusipendelewe, lakini kanuni zinazoongoza mpira zifuatwe.